Vipi? Mbona hivyo? Kumezidi nini?
Baba, vinakera.
Tatizo nini?
Baba, huyu bwana simuelewa hata kidogo. Hivi kwa nini lakini kila siku kitu kimoja hicho hicho? Ah, vinachosha.
Sasa ina maana bado kesi ile ile
Ndiyo.
ile ile ya unyumba.
Hanipi.
Basi nasemaje, tukishafika hapa masuala ya kuingiana maungoni yanakuwa yameisha.
Nini sikilize. Akiki endelea nini nyosha.
Ngoja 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 ngoja, najua lakini nataka hivi kwanza, aliyoeleza mama ni kweli si kweli?
Tulia nini kukwambie. Huyu tata zote anataka tutu fanye tu.
We huwezi. Kwa hiyo unataka wewe atoke mtu huko aje akusaidie kazi zako nyumbani kwako kwa mama?
Tutu aheshimiane tata kukuvunjia heshima.
Basi samahani, kwa maana hiyo unajituma, si ndio?
Tena tata sana tu. Yaani huyu tata fanya tata hivi tutu sitoke nje tena kwa kweli bibi binadamu huyo.
Sasa ndio nasema vipi, mimi natoa masaa haya matatu, hili tatizo mlimalize. Nasema hivyo kwa sababu huyu mama kwanza anakupenda sana na kila mtu anafahamu hapa kijijini. Umenifahamu?
Tutu yani mimi na kuku kijibu tatana
Sikiliza, mimi kama nakujueni nyinyi watu nyinyi matata. Ngoja ngoja, umenifahamu?
ni kuku elewa.
Usinipige kiujanja. Haya, nendeni nendeni nendeni, lakini msipigane huko, mwende salama.
Tutu ondoke.
Masaa haya tu.
Yaani ni bora tu tufike hapa mambo yote yaishe.
Na mimi ndo ninachotaka hicho hicho.
Lakini mimi nimeshachoka bwana. Ah, mambo gani haya kila muda?
Na mimi ndo ninachotaka hicho hicho yaishi. Aidha nibaki nyumbani uende kazini au mimi ndo niende kazini ubaki nyumbani.
Ah, mimi sijakataa wewe kwenda kazini, lakini sasa unaendaje kazini huagi? Yaani kila siku.
Kumezidi nini? Kumezidi nini?
Unavyotaka mimi nataka.
Baba nisikilize kwa makini. Yaani mimi mpaka sasa hivi siwezi kuelewa kwamba huyu naishi naye ni mwanamke wangu au niko naishi naye vipi? Yaani mwanamke anaweza kutoka asubuhi, anaweza kwenda kazini bila kutoa taarifa. Mimi naweza kutoka asubuhi na anaweza kutoka. Mimi nikirudi siwezi kumkuta. Sasa ni mambo gani anaweza nifanyie? Mapenzi gani hatuna muda wa kuenjoy? Eh? Mimi niko na kuenjoy naye saa ngapi?
Sikiliza kwanza baba nikwambie. Huyu anayesema anataka kuenjoy, hana kazi, hana bazi. Mimi ndo ninayejua kula yake, mimi ndo ninayejua kodi ya sehemu tunayoishi, mimi ndo ninayejua kila kitu kinachomhusu yeye.
Baba umeona yuko na kunitukana eh?
Hapana, hivi ngoja baba, mimi nataka hivi, watu mkishafika hapa hakuna kugombana wala kupigana wala kuingiliana maungoni, hakuna. Hapa tunamalizana kwa mazungumzo tu basi. Kwa maana hiyo msikilize na yeye aongee. Mimi nimekusikiliza, nimekufahamu. Ehe. Kwa hiyo mama, na wewe nimekufahamu, lakini nilikuwa nataka hivi muelewane. Usilolijua ni usiku wa kiza. Kwa kiasi fulani nilivyoona mimi mzee wenu, kama mzee wenu, kama kuenjoy baba, una enjoy sana, una enjoy kwa sababu kama kweli yeye ndio ana kazi na anafanya kazi kwa maslahi yenu nyote wawili, analipia chumba, sijui anafanyaje anafanyaje anafanyaje, ushanifahamu? Anakupenda sana. Na wewe unaweza, inawezekana wewe unampenda na wewe zaidi. Lakini sasa mwanamme ukatazwi kuwa na wivu, suna wivu, lakini mwache afanye kazi mama, maisha yaendelee. Yeye kwa upande wake kazi hii afanye, kwako wewe heshima ni kitu cha bure. Umeona? Mimi nataka nyote mkubaliane. Akitoka mama, ukitoka mama, Ukitoka mwage. Si tatizo, isiwe tatizo. Usione so, ukitoka mwage. Na imani na Mungu atasimama na nyinyi. Ipo siku wewe utapata kazi. Wewe binadamu inawezekana utatoka utamwaga mama, lakini kuna siku utasahau. Kwa hiyo mimi naomba tusameheane sote, tusameheane kwa sote, na hii hamtopata nafasi hii sehemu yoyote ile, kwa sababu viongozi wa serikali za mtaa hawaruhusiwi kusuluhisha mapenzi tu ya kawaida. Itakuwa kila dakika basi wana kesi, kwa sababu wanaofanya mapenzi hapa wako tele. Sikwambii walofunga ndoa. Penda neni, kikubwa muaminiane. Uvumilivu ndio kitu kikubwa. Mkifanya hivyo mtafikia pahala pazuri, mtatengeneza familia nzuri. Na kupeni masaa haya matatu, hili swala mkalimalize nyinyi wenyewe. Na mkitaka kuamini kwamba litakwisha, mlivyoanza ndio mkamalize hivyo. Ile siku uloanza wewe kumwambia nakupenda, na siku wewe uloitikia nakutaka, nendeni.
Hebu amka twende huko. Kumchosha mzee wa watu tu. Baba asante.
Ndio najua mama, yameisha. Asante mama, asante. Karibuni.
Msogea wewe.
Kumezidi nini?
Huyu. Huyu mwewe mpumbavu asiyekuwa na akili huyu.
Kwanza kaeni kitako. Kaeni kwanza. Tafadhali, tafadhali. Hello, bro. Kawaida tukifika hapa, hata ungekuwa kiongozi wewe, tunamaliza pressure zote hapa, tunamaliza kwa mazungumzo tu. Sawa?
Wewe mzee unajua alichokifanya huyu. Yaani unakijua alichokifanya huyu mwanamke huyu. Huyu mpumbavu.
Hapo ndo, huko ndo tunakoendea. Niambie sasa, tatizo nini?
Huyu. Huyu ndo tatizo. Mimi na huyu ni baba mmoja mama mmoja. Ni mdogo wangu kabisa, mdogo wangu wa damu namaanisha kuzungumza hivyo. Huyu
Subiri kidogo, subiri kidogo. Tulia kidogo, kidogo tu, samahani. Mama, tafadhali kuwa na amani. Okay, endelea.
mwanamke ana ujauzito. Sasa ninachotaka kujua huu ujauzito ni wa nani? Mimi nishamfurukuta sana huko. Lakini nikasema kabla sijachukua maamuzi mabaya, na mimi huko sijachukua maamuzi yoyote. Nikasema hapa kabla sijachukua maamuzi magumu, sijafanya maamuzi mabaya tofauti na yanavyotakiwa, nimemleta kwako kwenye sheria, kwa sababu wewe ni mtu wa sheria. Kwa hiyo mimi nataka niambie tu, huu ujauzito uliokuwa nao yeye huyu ni wa nani? Maana huu usimuone hivyo, kila kitu mimi ndo nahudumia.
Sawa. Ana umri gani huyu?
Wewe miaka 18 tu. Yaani hivi wote unavyomuona hivi mwili wote utipotipo aliokuwa nao huyu miaka 18.
Vizuri. Miaka 18. Mama, kuwa na amani. Hichi ninachotaka kukiongea hapa ni uhalisia na ndiyo sheria ilivyo. Kwanza bro, kwa nchi yetu unafahamu, mtu yoyote akitimia miaka 18 tunamuamini, na kama ana elimu yake sisi tunampa mpaka uwaziri. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo huyu ataongea tu, miaka 18 anajielewa. Mama, alichoongea kakako ni sahihi?
Wewe usizoe. Hi. Wewe nitakuzibua wewe.
Ngoja bro, nimesema hivi, hapa si pahala pa kuzibuana wala kupigana, hapa tunamaliza kwa mazungumzo tu.
Hey.
Ndivyo nilivyoongea. Sasa ninachosema hivi, mama, kwa vyovyote kama tulivyoongea, ushanifahamu wewe, umri wa miaka 18 si mtoto mdogo, si mtoto mdogo kabisa, unaweza ukapata hata uwaziri eh? Alafu ingelikuwa ni chini ya miaka 18 tungemzungumza vingine. Hata kama ingekuwa ni kituo cha polisi tusingekaa hapa, palikuwa hapa kaliki kuanzia miaka 17 kushuka chini, tunamsaka huyu kwa udi na uvumba. Sasa hapa huyu atuambie mwenyewe, mama, nani aliyokupa ujauzito?
Usiulizwe, usiniangalie mimi, usiulizwe wewe. Eh?
Alokupa ujauzito nani? Mama, sikiliza. Bwana, kama unafaa kwa elimu yako unafaa kuwa waziri, tumesema unaweza kupewa uwaziri. Lakini vile vile kama unaficha ushahidi kwa makusudi, tuna uwezo wa kukutia ndani na sheria ikakufunga kama atakavyofungwa mwenye umri wa miaka 50. Na we hukumu yako ndo hiyo hiyo. Kwa hiyo kuwa makini, unatuambia unamtaja humtaji.
Oya, nitakuteketeza.
Mama, narudia tena. Sorry. Bro. Sorry. Narudia tena. Mama, hebu angalia huku, angalia huku. Kuwa huru. Kuwa huru. Sasa ninachosema, unatuambia unamtaja humtaji? Mtaje. Kabla sijachukua hatua, mimi ninao askari hapa. Askari wangu wamo humu kwenye simu. Naweza nikaita askari sasa hivi kikaeleweka kitu chengine. Unamtaja humtaji? Taja.
Mimi nitamtaja,
Ehe, mtaje. Taje.
lakini naomba mnipatie muda kidogo.
Upate nini?
Angalia, angalia huku wewe sijakufahamu nasema.
Naomba mnipatie muda kidogo.
Okay. Okay, sio mbaya. Ni hivi bwana.
Sasa muda wa nini tena? Muda wa nini anataka upi?
Bro, nisikilize, nisikilize. Natoa masaa haya kwa sababu nafikiri umenielewa kwamba eji ya miaka 18 tunaweza tukampa hata waziri, au sio bwana? Lakini akileta za kuleta pia tunaweza tukamfunga kwa sheria hiyo hiyo, adhabu ile ile atakayoadhibiwa mwenye umri wa miaka 40 50. Huyu 18 ndio inamhusu. Natoa masaa haya matatu kwa maana hiyo hiyo ya kwamba huyu sasa hivi si mtoto mdogo, kaongee naye kama ndugu, umefahamu? Ndani ya masaa matatu atamtaja. Akimtaja basi nipigie hata simu, namba zangu hizo hapo, nipigie simu. Kinachoendelea tunaenda kukamilisha kuhakikisha kwamba tunamtia mkononi ndio huyu. Akimtaja nipigie japo simu, namba zangu zile pale, tutajua tunafanya nini ili tumtie mkononi, mambo mengine yaendelee. Umenifahamu bro?
Shakuelewa.
Ndio nimesema dire dire.
Nyanyuka basi.
Usiwe na hofu. Hatuendi hivyo, hatuendi. Allahu Akbar.
Utarudi.
Alhamdulillah. Ni vipi?
Tumekuja.
Vipi?
Tumeitikia wito.
Mmefanya vizuri kuitikia wito. Kwanza karibuni. Lakini nasema hivi, tabia zenu ziacheni. Tabia zenu acheni. Wananchi wa hapa wamechoka. Wananchi wa kijiji hichi wanataka usalama na mali zao. Bwana bwana we,
Unaposema wanataka usalama na mali zao, ina maana unamaanisha nini yani?
unauliza upofu?
Lakini mzee, sisi sio wezi.
Wewe umejuaje kase wizi? Mbona unarukaruka hivyo?
Acha. Mnampumbaza. Mnampumbaza mpumbavu. Sikilizeni, takutieni ndani nyinyi, mimi nyinyi nitakutieni ndani nyinyi. Mnampumbaza mpumbavu. Mimi mwenyewe nishakukuteni mnakwea minazi yangu, halafu najidai kwamba sisi si wawezi. We Ushike adabu yako, pate usalama wako. Nasemaje? Nakupeni masaa haya matatu mkajifikiri, nitakufukuzeni hapa bila kujali baba wala babu yenu. Watu wamechoka, wanataka sasa hivi waishi kwa amani na mali zao na kuku wao wawe salama. Masaa matatu, nendeni mkafikirie njia hiyo, sijui hiyo, mkafikirie, mje mnijibu hapa kwamba mnaachana kabisa na mipango hiyo, mnaachana kabisa na wizi. Mkono mkono ndo wizi huo, mkono mkono ndo wizi. Shika adabu zenu. Hii kazi wakitoka hawa naingia hawa. Karibuni.
Shikamoo. Za hapa baba.
Naam.
Sisi tumekuja ni wageni wako.
Wageni
Wageni.
wangu mie. Haya,
Ehe, tumehamia kwenye mtaa wako
Mmehamia nyumba ipi?
114
Ndio, okay. Mmetokea wapi?
Kiembe Samaki.
Kwenye samaki. Na wewe?
Na mimi pia nimetokea kwa Kiembe Samaki.
Kwenye samaki huko huko. Ah, okay. Sasa hii huko huko ni kwamba sisi tunapokea wageni wakiwa wana barua ya kutoka kwa viongozi wao wa serikali ya mtaa huko wanakotoka huko, kama kwa sheha wa Kiembe Samaki huko, unakuja nayo hapa ndio kuripoti. Hiyo ndio kutambuliwa. Tunakutambua kwa barua ya kutoka huko kwa kiongozi wenu huyo. Sawa?
Sawa.
Iko wapi barua?
Sasa mzee, labda si tukwambie, barua tunayo na tumekuja nayo, ila isipokuwa kwenye harakati za kuja tumeisahau, ila tutakapokuja mara ya pili tutakuja nayo.
Aha. Sikiliza, ni hivi, hamna shida. Mmefanya vizuri, mmefanya vizuri, lakini nasema hivi, hapa hamwezi mkaondoka hivi hivi, kwa sababu nyinyi ni binadamu, chochote kinaweza kikakutokezeeni. Mnatembea, pengine njiani kinaweza kikatokea chochote, mimi nikaonekana mzembe. Lete jina.
Chachi
Chachi nani?
Shabani
Chachi Shabani. Shabani nani?
Amani,
Umri?
miaka 18,
Ya 18. Ulikotoka?
Kiembe Samaki.
Namba za simu?
06 79 80 18 27.
9, 80, 18, 27. Wewe nani? Ha? Loveness. Na 2. Okay, nakupeni masaa haya.
Matatu.
Matatu.
Masaa
Matatu.
Matatu.
mwende mkachukue barua yenu mniletee hapa. Nani ambaye hajafahamu?
Tushakufahamu vizuri tu.
Karibuni.
Haya, asante.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Baba, naona kuna mzigo mpya umeingia.
Raia hao. Raia wa hapa hapa, unajua nyumba kubwa, wewe unakuja, wale wanakuja, unasemaje? Kesi yangu imeisha.
Hebu nipatie kwanza namba za yule mwanangu.
Namba hizi humu. Niambie kwanza kesi yangu imeisha, nikutolee. Namba hizi hapa. Uwe na nia njema. Naam bwana. Mbona hivyo leo?
Zingua bwana.
Sio hivyo, mimi sikuzingui. Kwanza shakwisha, mambo yashatulia, au sio?
Lolote bwana. Wewe snitch tu.
Sikuzingui rafiki yangu, mimi niko pamoja na wewe.
Na uongo mwingi wewe.
Si kweli, si kweli. Mimi unajua wewe mwenzangu. Mimi nataka kukwambia hivi, mimi niko pamoja na wewe.
Wewe unana zingua.
Hapana. Kweli nakwambia kweli rafiki yangu. Mimi unanifahamu tunavyofahamiana mimi na wewe.
Wewe unana zingua mimi mwana mwenzako.
Ehe, nafahamu mambo mengi. Sinione mtu mzima. Najua kweli kweli. Halafu ndio maana sisi watu wazima mnaambiwa nyinyi kwamba mfuate maneno yetu, msifate vitendo vyetu. Yale ninayokuambia ndio muhimu. Ndio nataka hivi sasa hivi nikakupe maelekezo yatakusaidia. Nataka nikakupe maelekezo humo ndani.
Nini kaka fanye nini ndani?
Nataka nikakupe maelekezo yatakayokusaidia kuweka ile hali ile vizuri. Ndio maana nakwambia vipi?
Nini ya ndani?
Kweli bwana rafiki yangu.
Kukutubi wewe.
Nakuja. Ah. Bana wewe.
Kiongozi. Shaka sana. Acha Mungu.
Karibuni.
Ah, shikamoo kiongozi.
Marhaba. Naam.
Njoo kidogo tuongee.
Marhaba.
Njoo kiongozi. Samahani lakini bwana.
Karibuni. Karibuni.
Haya.
Haya, karibu.
Bado ndio sote bado kufika huko. Kaa basi.
Mama kaa.
Baba, mimi sina tangu vya kukaa na usinilazimishe kukaa.
Eneo kile ukiambiwa huna nidhamu basi ndio unazidi kabisa rafiki. Sasa ukae.
Mama, karibu kae. Na kuomba tafadhali, hapa mpo kwa kiongozi. Hebu jiulize kama ingelikuwa wewe ndio kiongozi, mimi nikafika nikasimama tu.
Yaani baba, ungejua navyojisikia, ungejua nilivyo sasa hivi, hata usingeniambia nikae. Yaani bora tu tungeongea kilichotuleta tuondoke.
Sasa wewe kiongozi ashakwambia ukae, lakini uko mkaidi kweli. Ukisikia nidhamu mbovu ndio hizo hapo. Hebu kaa hapo.
Alafu wewe
Basi bro, basi nimekuelewa. Sikiliza mama, usipate tabu, nisikilize tafadhali, pata baraka, kaa hapa, sikiliza. Sisi sote hapa, sisi sio malaika, wala mimi si malaika eti kwa sababu ndo niko kwenye kiti kama hichi hapa eh? Na hapa hatuko peponi mama, tupo duniani. Chochote kinaweza kikatokezea kwako wewe, kwa huyu na kwa yule na kwa mwingine, hata kwangu. Na kuomba mama yangu, kaa, halafu nakupa fursa ya kuongea. Utaanza wewe kuongea. Kaa hapo. Asante sana. Kwanza nikushukuru kwa kuniitikia. Ehe. Bwana, hebu lete habari zako.
Sasa kiongozi, unajua mimi na mke wangu kidogo kulikuwa kuna sintofahamu. Tuligombana kidogo. Kwa sababu unajua sisi binadamu siku zote tuko sawa. Unaona? Kwa sababu hata vikombe pia kwenye kabati muda mwingine huwa vinagongana. Kwa hiyo zile jazba zangu, hasira zangu, kwa mimi nikaamua nikajikuta natamka tu nikamwambia kuanzia leo Si mke wangu tena.
Allahu akbar.
Mwenzangu lile swala kalichukua, kalibeba kwenye akili yake, akaanza kufungisha mabegi yake, maguo yake, anatoka. Mimi nikamwambia kwanza usitoke. Tuende kwa kiongozi tukapate majibu kamili na majibu yalikuwa sahihi, ndio tukaja mpaka hapa sasa hivi.
Sawa sawa. Mpaka hapo asante sana. Mama, umemsikia mumeo aliposema. Ni sahihi?
Ni sahihi baba. Tena kaongea akiwa na ujasiri mkubwa sana. Na anaongea hivyo sio kwamba mimi ndio nimekosea. Yeye ndo kanikosea na kuja kumwambia alichonikosea, anakuja kupanda juu na kuja kuniambia maneno kama hayo. Baba, nimemfumania mara mbili. Ya tatu nakuja kumwambia, anakuja kunipandishia mimi eti ananiambia talaka si mke wangu. Hivi ni maneno ya kuniambia? Kwa hiyo akikosea siambiwe.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa. Lakini niulize swala jengine kwamba ni mara ya ngapi anakutamkia hivyo? Yaani ni mara ya ngapi mara hii anakutamkia hivyo kwamba si mke wangu? Anakutamkia hivyo ya ngapi?
Kanitamkia mara moja tu. Na kilichonileta hapa ni kitu hichi kimoja. Baba, naomba unitafutie shehe na mawakili waje kunidhihirishia ili neno linaswi kumwacha mke ama hariswi. Na kama hariswi basi niko radhi kurudi kwa mume wangu. Na kama linaswi naenda kuchukua kila kilichokuwa changu, naenda kwetu.
Wewe unazimwa?
Unawazimu wala ongea vitu vya kipuzi.
Ngojeni, tulieni. Ni hivi, hapa watu wakifika hapa hakuna kugombana tena. Kama ugomvi ulikuwa kule uishie huko huko. Mkiingia hapa hakuna ugomvi, hakuna kupigana, kila mmoja anakuwa na amani. Hapa ni sehemu salama. Hapa mtu akifika hapa anakuwa huru, anajisikia yani ana amani, yuko fresh. Sasa basi, kwanza mimi niseme kwamba msiwe na hofu kwa hili, si kubwa kivile hili. Hakuna haja mama kwamba eti mimi nikamtafute shehe kule nikamtafute wakili, hapana. Kwa hili madhali mmeni uzuri wa mambo mmeongoza, mmenyosha maneno. Kwa hiyo na mimi nakushukuru, ninasema hili liko ndani ya uwezo wangu. Kama nilivyosema kwamba sisi bado ni binadamu, chochote kinaweza kikatokea, kwa maana hatupo peponi hapa, tupo duniani. Chochote kinaweza kikatokea, ama kwangu ama kwako ama kwa mwingine yoyote yule. Sasa basi hili limeisha, hili limeisha. Madhali katamka mara moja, nafasi bado ipo. Huyu bwana ana nafasi kubwa sana ya kuendelea na ndoa yake, na wewe mama una nafasi kubwa sana ya kuendelea na ndoa hii, ila usipendelee sana kuyatumia matamshi hayo, yatakusababishia kumkosa kweli mama, na ni kitu ambacho hakipendezi.
Sasa
Sijui mmenifahamu. Napenda kusema kwamba hichi kitu usipendelee tena kucheza cheza nacho, matamshi kama hayo. Sisi ni watoto wa Kiislamu, au sivyo?
ndio.
Kwa maana hiyo hata dini yetu inatuelekeza inapotamkwa talaka pahala popote ama inapoandikwa na akakabidhiwa muhusika wakati wowote, basi hii dunia nzima hii mnayoiona hii inatikisika sana kwa muda wa sekunde hizi
Pili
kwa ghadhabu zake yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa natoa masaa haya
matatu
matatu. Mkifika nyumbani kabla masaa haya, mama, hebu mpe mkono, lete mkono wa kulia mama, na kuelekezeni tu, chukua mkono wa kulia kama hivyo. Kabla masaa matatu hayajamalizika, hata kama hayupo mtu yoyote, kwa sababu mlipotamkiana pia hakuwepo mtu, lakini Mungu anakuwepo na malaika wenu wapo. Kwa hiyo mtakapofanya kitendo hichi, we mtamkie kwa kwamba mke wangu, nimekurejea, kuanzia muda huu we ni mke wangu. Mmemaliza. Popote, hata kama mwende kwa mufti, kazi mtakuwa mmemaliza, na atakuwa mkeo kihalali, mama atakuwa mume wako kihalali, lakini zitakuwa zimebaki nafasi hizi mbili.
mbili.
Talaka ya pili na ya tatu humpati tena huyo mpaka olewe na wenzio, ndio utakuja kupata.
Kiongozi mama ni twende nyumbani. Twende nyumbani masaa matatu ya
Unamtolea macho wakati unamtaka. Ebo. Karibu.
Mimi nimekuja tu hapa kukuuliza kuwa nimwambie kaka ukweli.
Umwambie ukweli.
Maana umetupatia masaa matatu afu mimi kule kaka ananipiga, ananipiga, mimi nimechoka. Mimi nataka kumwambia ukweli kwamba hii mimba ya kwako.
Afana leko. Kufa hakuna breki. Hivi we mtoto we umefikiri mimi na wewe mambo mengine ukitaka kujua ukubwa ndio huu. Ukubwa ni siri. Ukubwa ni siri. Huwezi kunitaja moja kwa moja direct. Mimi kiongozi bwana. Mimi kiongozi, mimi ndio nasimamia kusuluhisha masuala yote haya. Alafu tena mimi tena niwe na janga kama hilo hapo. Sikiliza. Unajua hapa tupo duniani, hatuko peponi. Nakwambia kabisa na utaniamini, hapa hatuko peponi. Chochote kinaweza kikatokea na usije ukababaika. Chochote kinaweza kikatokea kwako, kwangu, kwa yule, kwa mwingine, kwa mwingine. Subra. Wewe nakwambia hivi, tulipoanza mimi na wewe hakuna mtu mwingine aliyokuwa uliowahi nini na hata kuongea naye tu, kutaka kama kukutaka hivi, hakuna.
Eh? Kumbe muda mwingine mzee kama una kichaa eh? Mimi nishakwambia mimba ni ya kwako. Hamna mwanaume yoyote anayetaka mtaa kama sio wewe. Alafu sijatembea na mwanaume yoyote, wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza, wewe ndo mwanaume wangu wa mwisho. Kwa hiyo hii mimba ni ya kwako. Na nikiona unapindisha pindisha sana, mimi namwambia kaka ukweli. Haya masaa matatu ulionipatia, mimi naona yashafika. Naenda namwambia kaka ukweli, ikiwezekana mimi nakuja hapa kwako mimi naishi.
Okay, sikiliza, achana na masaa yale, chukua matatu tena, chukua masaa matatu. Nasema hivi, masaa matatu haya, nenda, ukifika kule lifikirie jitu lolote lile lilokuwa angalau linakutizama tizama tu kama hivi, nenda kalipe, pachike na hiyo mimba. We kazi yako kuja kunitajia tu kwamba ni fulani, mambo yote naweka sawa mimi. Unanifahamu?
Kumbe wewe naye mgonjwa eh? Au masaa yako matatu unaonipatia kila muda. Wewe wakati unanitaka mbona hukujipatia masaa matatu? Ukafunga hiyo zipu yako hujajipatia masaa matatu. Sasa hivi masaa matatu, masaa matatu. Sasa sikia nikwambie, mimi hamna mtu yoyote wa kumsingizia hii mimba. Mimi naenda kule, nikiona amenizidi, nishakwambia mimi narudi hapa. Narudi hayo masaa matatu. Na mimi hamna mwanaume yoyote. Kwa hiyo kaufikirie vizuri.
Ngoja, kumbe unampumbaza mpumbavu eh? Mimi si unanifahamu. Nimekwambia chukua matatu, kaniletee jina la jitu lolote lile, niletee hapa, kazi yote namaliza mimi. Chukua matatu.
Hizo dhambi hizo. Ulipokuwa unanitaka kujipatia masaa matatu, mimi sina mtu mwingine, naenda na narudi hapa.
Sikiliza, chukua matatu, chukua matatu, alafu uje hapa. Bo, nacheza mchezo
Babu, mimi nimekuja.
ndio, lakini sasa mbona umekuja mtandio umeukamata mkononi
Mwenzio sielewi.
eh? Karibu
Unajua wiki imepita najiona kama mgonjwa, yani sielewi, nimekuwa mtu wa kulala tu. Yaani nimekuwa naumwa umwa kila muda, sielewi yani sijui na nini.
eh? Unasema kweli?
Ndiyo, mimi nahisi kama na mimba hivi.
Ah! Sasa una uhakika? Unajua mimi Sipendi mambo ya kubahatisha. Mimi ninakwenda na ushahidi kamili. Sawa?
Ndio.
Sio tu nakuja hapa au nampumbaza. Mimba kweli?
Mimi sina mimba, ndio maana sijisikii kula.
Ya nani?
Ya nani unauliza? Si ya kwako.
Hapana, leko. Wewe unampumbaza mpumbavu?
Sasa mimi nikupumbavu nini wakati nilikuwa nalala nawe kila siku?
Sikiliza. Hizo hisia zako hizo ni zinaweza kuwa kweli na zinaweza zikawa si kweli. Vile unavyofikiria wewe, sijui una mimba inaweza sikiliza, kwa sababu hapa hatuko peponi. Nakwambia kabisa, tupo duniani hapa, chochote kinaweza kikatokea ndani ya mwili au matukio mengine ya kawaida au chochote kile, na wala hakuna kushangaa, kwa sababu hatuko peponi, bado tupo duniani. Nakupa masaa haya matatu. Sipendi kubahatisha, napenda ushahidi kamili. Nakupa masaa matatu, nenda kapime, alafu niletee jawabu hapa.
Nikapime?
Ndio. Una uhakika gani kama una mimba?
Uhakika ninao, maana sio kawaida yangu.
Mimi nitakuamini vipi? Nakupa masaa haya matatu, kapime, uje na majibu hapa.
Sawa, haina shida. Mimi nitaenda kupima. Na kama nikibainika na mimba?
Unauliza upofu? Kapime kwanza, alafu mambo mengine yatafuatia. Una hofu la nini? Mimi na wewe tumetoka mbali. Leo ndo usiniamini? Chukua masaa kama nilivyokuambia, niletee jawabu hapa. Okay?
Sawa, nimekuelewa.
Mama, kwani masaa matatu yashatimia?
Hajatimia.
Eh? Kwa sababu hata huyo bwana wako ametoka sasa hivi.
Alikuwa huku?
Kwa hiyo nashangaa kwanza, hata masaa matatu hayajafika naona mnapishana pishana hapa. Mbona hamzingatii muda? Eh? Alafu wewe mtoto wewe ndio umenipa siku moja tu kweli. Kweli. Naga. Eh? Tegeza hii. Sasa penyewe sasa hivi nimetoka kumfundisha, nilikuwa nimemuingiza ndani, nimetoka kumfundisha ya baadhi ya, kwa sababu mimi nakupenda sana, sitaki uhangaike, nataka utulie. Nimempa style zile zile, angalau siku mbili tatu iwe unatulia kule, alafu unakuja. Au nipendi
Hivi unadhania mimi naridhika na yule bwana? Kimoja tu chali.
sasa?
Hakutekenye hata ukatekenyeka.
Hajui hata pa kunigusa.
Allahu akbar.
Huu mziki sio wa watoto mwenzangu, hanifikishi kokote.
Kimoja tu chali. Huu mziki unataka watu wazima kama sisi. Vitu vyangu si unavijua.
Una shombovu.
Asante sana. Sasa nasema vipi? Nakupa masaa haya matatu. We nenda. Nafikiri utamkuta nyumbani sasa hivi. Kasharidhika kwa sababu kashachukua vitu hapa, kashachukua staili zote hapa.
Kwa hato nitia tena shombo. So aniparaze tu afu aniache.
Staili nilizompa ni zile za kikazi. Sasa kuhusu sasa time zake kama atakutia, we njoo hapa. Akitia shombo njoo hapa, mimi namaliza kazi.
Au sio?
Masaa nenda. Tizama ya staili zake, shosho zake, alafu njoo hapa. Unafahamu?
Basi acha kwanza mimi nikalifikirie. Afu nikiona vipi mimi nitakuja.
Kuona kwako kwende hivi, mimi nataka ratiba inakwenda hivi. Kwa vile nimempa baadhi ya vitu vitaweza kukutuliza. Siku moja, mbili, ya tatu ndio nakuja hapa kuondoa ile hofu ulozungumza watu wasikuoneone, si ndio? Mtoto wewe, mtoto mkali. Mimi nataka usiondoke pale ili ipatikane chance ya kuja hapa. Marhaba.
Dhamida baba. Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Marhaba. Karibuni.
Asante Dhamida.
Za muda ni nzuri pia, na nimefurahi sana kuona mmezingatia muda. Masaa matatu, ndani ya masaa matatu tayari mmeshakuwa tayari mmefika hapa kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo karibuni sana, leteni barua yangu.
Samahani baba, ila tumejaribu kuitafuta sana barua, tumefanikiwa kuikosa.
Ala, mnataka kucheza na akili yangu? Mimi mtu mzima eh? Mimi sio mtoto mdogo kama Kambale ambaye ndo anataka ndo kwanza sharubu zinaanza kuchomoza. Mimi ni Kambale mpevu na ndevu zangu pevu. Hamwezi mkanichezea mchezo huo. Mnampumbaza, mnampumbaza.
Kweli baba, tuamini.
Kama mnampumbaza mpumbavu wakati ana cheti ama cha kidongo chekundu ama cha milembe, mmeula na chua. Sasa nitakupokeeni vipi bila barua kama mmetoka huko mmefanya matukio eh?
Kweli baba, tuamini.
Sawa. Sasa we ifa. Nimekuja.
Hapa nataka nikwambie kitu. Kwanza nataka nikutoe hofu. Haya maswala madogo tu kwangu mimi, maswala madogo madogo sana. Hili swala la karatasi ni dogo sana kwangu, lakini pia ukiniangalia pengine mimi ni mtu mzima, pengine sana baba yako, lakini mimi ni mzee wa hekima. Mimi ni mzee wa hekima na busara. Sawa. Na kama nilivyokuambia, ninavyokuambia mara kwa mara, sio na hofu, masuala yote nitamaliza mimi. Na kikuangalia una aprojika na aprojika. Na sasa niseme tu kwamba namaanisha kwamba najua hapo mlipofikia mmepanga, inahitajika kodi. Sasa hivi mmelipa, lakini itafika muda itaisha. Kwa hiyo ikiisha kodi mimi nipo. Umenielewa? Kwa hiyo nasema kwamba mimi nimekuleta huku ili yule asifahamu, asielewe kinachoendelea hapa. Hata hivyo si mtoto mdogo sana wewe, kile unanielewa mpaka hapo, hujanielewa? Unifahamu? Mimi kama ninavyokuambia ni mtu mzima, lakini mtu wa hekima, mtu wa busara. Kwa nafikiri sitaki nikusumbue sana au nikwambie maneno mengi. Najua kwa hapo ulipo si mtoto mdogo kivile, najua umenielewa. Labda nikuweke wazi kwamba mimi nakutaka. Sasa nafikiri umenielewa. Sitaki unijibu hapa kwamba unataka ama hutaki, isipokuwa nakupa masaa haya matatu, mimi ndio nitakufuata wewe, tutakutana sehemu. Sasa hapo kuna mchezo na nataka nikuchezeshe, na imani mchezo huo utaufurahia. Sawa? Basi twenzetu masaa haya tatu. Okay, basi twenzetu. Usisahau nilivyokuambia. Unajua nilichokuitia hapa?
Sijui.
Unajua kile nilichomwambia mwenzako?
Sijui.
Sawa. Unajua mimi nimekuita hapa wewe ili upate umbebe na mwenzako.
Kwa sababu wewe kidogo na kuona akili yako imetulia, sababu hata nikikuangalia hivi wewe kidogo si mtoto mdogo kihivo, unacheza umo umo kwenye miaka 24, 25 umo. Nilikuwa nakusikilizeni tu, nakusikilizeni hapo, mnaniambia miaka 18, 17, kwa sababu mimi ni kiongozi. Watu wengi sana wanakuja pale wanajaribu kunidanganya umri wao, wengine wanapunguza sana eji zao, lakini nasema hivi kwamba wewe utabeba ili jukumu kwa vile nimekuona umetulia. Alafu wewe face baby, yani una sura na muonekano wa kitoto, lakini bado wewe mtoto kwa, yani umejaza. Mimi mwenyewe nimeridhika, mtoto tonge nyama. Sasa na nitafurahi zaidi kama utanielewa. Sitaki niongee maneno mengi sana, sawa? Kwa hiyo sitaki yule ajue, sawa? Twenzetu. Sasa vijana, nafikiri tumefikia pahala pazuri. Zingatieni maelekezo. Kwa hiyo mimi niseme baada ya masaa matatu, ndani ya masaa matatu mambo yote yatakuwa yamekamilika. Sawa? Kwa hiyo karibuni.
Haya, asante.
Karibuni tena.
Haya, tunaenda.
Mzee.
Mbona hivyo?
Samahani. Kuna jambo lolote ambalo umefanya?
Hebu kaa kitako kwanza. Kaa hapa.
Sielewi. Kwa sababu kila ninapopita katika pitapita zangu kuna muda nilisikia nyuma mwanzo, lakini kuna sehemu ambayo nilifika kuna maneno yamezidi kidogo, kama amenitia wasiwasi, kwa sababu hamna kitu kibaya kama ngoma inapovuma sana.
Ndio.
Ngoma ikivuma sana, mwisho wa siku inapasuka.
Ndio.
Kwa na mimi sikutaka kwamba wewe ushakuwa mtu mzima, ushakuwa mkubwa, alafu mwisho wa siku unakuja unapasuka tu mbele za watu, inakuwa sio kitu kizuri. Hem, nielezee kuna jambo gani baya ambalo umelifanya?
Vizuri sana kijana wangu. Tena nimekuona uko vizuri. Lakini pamoja na haya yote uliozungumza hapa, mpaka sasa hivi sikumbuki kufanya kitu chochote. Sikumbuki kabisa. Ila inawezekana hawa wanaochonga chonga, inawezekana ni katika wale waliokosa bakshish kama bahasha zilizokuwa zikitembea tembea kutoka kwa viongozi. Sio, nielewa? Bakshish zilizokuwa zikitembea tembea hapa nyuma hapa kutoka kwa viongozi, au sio bwana? Kuna baadhi wamepata, kuna baadhi wamekosa. Sasa inawezekana ndio hizo nongono nongono na penyenye penyenye hizi, lakini bado nakushukuru sana Uko vizuri. Uko vizuri kijana wangu. Na natumai nikiwapata kama wewe watatu, na imani mtaa utakwenda vizuri na amani na usalama utakuwepo wa kutosha.
Kwa sababu yani mimi mwenyewe sipendi kutoka kwenye masaa yako matatu. Baada ya kupata tu habari nikasema kuna masaa mangapi kwa mkuu? Kuna masaa matatu. Kwa hiyo mimi sikutaka kutoka kwenye masaa yako matatu. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ukiona kuna walakini fulani yoyote ile, si unajua tena mimi mzee wa kusafirisha safirisha watu usiku. Mimi nakuvusha tu dakika 0 kwenye majahazi, vup, umesafiri hapa hakuoni. Nani atajua kama umesafiri?
Ni kweli.
Mda huo mimi nishafanya kwangu.
Ni kweli, ni kweli. Lakini kama nilivyokuambia, mimi nakuamini sana, ila hizi habari hizi mpaka sasa hivi kwa upande wangu sijafanya chochote na kuthibitishia na kuhakikishia, lakini sijui unaweza kuniambia ni kina nani hao ambao umewashtukia na issue hii?
Sasa kuna wengine hapa? Hamna wengine? Si jirani zetu hawa Makonde hapa.
Okay.
Ndo wao sasa.
Okay. Sasa nakwambia tena, kabla sijawapata hao wengine kama wewe watatu, Shanvam, wewe mwenyewe hapa unanifaa sana na nakupenda, unaenda na masaa yangu hapo, nimefurahi sana.
Bas.
Unaenda na masaa yangu na umeingia hapa, nakupa tatu tena,
Bana.
nenda zako. Ukisikia bado ishu hizi zinazungumzwa mbali ya kwa jirani zetu wa Makonde, ukazisikia pengine na kwa Wazaramo nani, take tatu, unaingia hapa.
Hakuna noma. Basi mimi naona kuna shida.
Na baba, tayari masaa matatu yashatimia, yashafika masaa matatu.
Kiongozi, yaani nilijua tu katika swala ambalo utaniuliza la kwanza hilo. Lakini mimi nikwambie tu masaa matatu yaani yametimia na amepita kabisa.
Ndio, okay.
Unaona eh? Sasa kilichonileta hapa ni kitu hichi kimoja tu. Unajua kule mke wangu anaonekana tayari kashaanza kuulizia mambo yote ambayo umemwambia hapa. Kwa hiyo sasa mimi nataka azidi kuniamini zaidi yani. Sasa nachotaka mimi sasa wewe uende pale. Unaona ukisha kwenda pale unazidi kumpa maneno mazuri na maneno ya busara ili nafsi yake na moyo wake uzidi kuamini kabisa. Sasa hicho ndio kilichonileta hapa kwa mara hii ya pili.
Hapana shida,
Ndio.
wala baba usiwe na hofu. Mimi ninakuamini sana,
Sasa.
na ndiyo maana hali imeanza kuwa shwari nyumbani kwako, na kuamini kwamba najua wewe mtu wenyewe dakika 90
Yaani kiongozi
uko oda.
sio 90 tu. Mimi unavyoona hivi, mimi napiga 120. Muuliza tena hapo.
Nakubali na kuamini, hata muonekano na uona
Umeona eh?
mtu ale ashibe ndo kutane naye.
Kabisa.
Nakubali. Sasa yote 9, 10, hata hilo ombi lako nimelikubali.
Sasa.
Mimi nitakuja
Ndio.
ili kumaliza maliza yale machache yalobakia.
Ndio.
Mimi mtu mzima nishakufahamu, nimekuelewa.
Sasa.
Lakini sasa nakuomba kitu kimoja. Itapendeza ikiwa mimi nikifika pale kwako, wewe utengeneze mazingira ya kuondoka.
Hata kama kuna nyumba ndogo jaribu kutumia ule muda kwenda kupita pita sehemu ile. Hata ukirudi mimi nitakuwa nimetengeneza mazingira vizuri kadri ya uwezo wangu.
Haya, sasa mimi nikutoa wasiwasi. Yaani hicho ulichozungumza, yaani kipo juu ya mstari kabisa. Yaani mimi sasa hivi naenda kule. Nikifika tu nakutumia message bwana nimeshaondoka. Kwa sababu sasa yaani mimi kwa ni vizuri kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe unavyoniona hivi na karingi changu dogo dogo dogo. Kwa lazima kwanza nikakiendeshe kile alafu ndo nirudi huku nyumbani. Sasa mimi nikiondoka, wewe itabidi ufanye nini pale? Uingie. Basi hayo tumia vizuri kabisa. Na mimi nakwenda kule naenda kutumia vizuri kabisa.
Safi sana, kwa sababu hilo linaeleweka, haliko sandukuni.
Ndio. Liko wazi kabisa.
Sisi wanaume si rahisi kuridhika na mtu.
Ndio. Mmoja.
Kwa hiyo sasa teki,
Ndio.
chukua masaa 3, ushanifahamu
Ya kusubiri yani. Yaani masaa matatu nikiwepo huko.
Ewa, na masaa haya 3 hakikisha mimi natoka hapa naelekea kwenye kahawa na kusubiria wewe.
Okay. Ndio.
Ile message naomba iingie sambamba na wakati ule wa kikombe changu cha mwisho cha kahawa
Yaani mzee wangu, kiongozi wangu, ilo ondoa shaka. Meseji inaingia ta na kikombe cha kahawa ta. Sasa na mimi nakuongezea chengine.
cha mwisho.
Meseji inaingia ta. We. Haya. Unaenda wapi? Tulia. Haya. Nakuuliza wewe unaenda wapi? Kwa maana umenivizia mimi nimetoka. Na wewe sasa ukanyanyua miguu yako mirefu kama flamingo hiyo huyo na unatoka. Unakwenda wapi?
Kuna mahali naenda.
Wapi?
Kwani wewe ulivyotoka mbona hukusema unaenda wapi? Au nilikuuliza unaenda wapi?
Unasemaje?
Wa kutoka ni wewe, tukitoka sisi.
Wewe nitakupiga mabao.
Oho.
Kwanza mimi nitanikuuliza mimi na wewe nani mume? Eh?
Mbona unauliza maswala ya kipuuzi sasa?
Swala kipuzi eh? Mimi na yeye nani mume? Nijibu.
Kwani wewe unavyoona hapa mimi na nini mume? Au mimi nimebadilika nimekuwa na jinsia ya kiume tena? Unajisaulisha?
Sasa nisikilize. Kumbuka mimi na ugomvi wetu shaisha. Tulitoka hapa na ugomvi wetu mpaka kwa kiongozi kule. Tukaenda kule tukasuluhishwa vizuri kabisa. Nakumbuka mimi tayari nimeshakurudia kama wewe ni mke wangu. Kwa masuala kutoka toka bila kupeana taarifa mimi siyataki. Umeelewa vizuri eh? Na cha pili, kwanza nyumbani kuna kuja wageni. Na wageni hao wakija, wewe lazima wakukute nyumbani. Kwa namna kutoka toka mimi sipendi hiyo tabia.
Mimi ni mke, umeshanirejea. Maswala ya kutoka toka bila taarifa hutaki. Pia na wewe ni mume wangu. Kutoka toka bila taarifa sitaki.
Eh?
Ehe.
Ah, geuza nyumbani.
Sasa uniache niende safari yangu nikirudi.
What? He, nimekwambia geuza miguu yako hiyo kama flamingo nyumbani.
Bwana, lakini niache tu niende sasa hivi narudi, sichelewi.
Hebu haya haya. Twende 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 twende. Twende.